Katika ardhi yenye historia ndefu na tamaduni mbalimbali, lugha ya Kiswahili ilichipuka kama kiungo muhimu cha utaifa, ilichipuka kama kiungo muhimu cha kielimu na kiungo muhimu cha kimawasiliano. Karibu katika safari ya kipekee ya kuchunguza chimbuko na maendeleo ya Kiswahili nchini Tanzania. Kiswahili kilianza kama lugha ya mawasiliano ya kibiashara katika pwani ya Afrika Mashariki zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Kwa wakati ule, Kiswahili kilichanganya lahaja mbalimbali za Kibantu na kupata maneno mengine kutoka lugha zingine kama vile Kiarabu, Kiajemi na lugha zingine mbalimbali za kikoloni ambazo ilikutana nazo. Kimsingi, Kiswahili haikuwa lugha ya kigeni, ilikuwa ni lugha ya Kiafrika. Bado imeendelea kuwa utambulisho wa Mwafrika na mizizi yake imekuwa ni mizizi ya Ubantu. Wakati wa harakati za kudai uhuru, Kiswahili kiligeuka kuwa chombo muhimu cha kuhamasisha umma. Mwalimu Nyerere alikitumia kueneza ujumbe wa umoja na uhuru, na huku akihimiza matumizi kama lugha ya kitaifa. Baada ya uhuru, serikali ya Tanzania ilichukua hatua madhubuti kukuza Kiswahili ili kuifanya kuwa lugha rasmi, lugha ya elimu na lugha ya bunge pamoja na mawasiliano ya serikali na umma. Leo Kiswahili kimeendelea kuwa lugha ya kimataifa. Kimekuwa kikitumika kwenye majukwaa ya Umoja wa Afrika, kimekuwa kikitumika kwenye majukwaa ya Umoja wa Mataifa. Zaidi ya hapo, Kiswahili kinaendelea kusomwa katika vyuo vikuu mbalimbali duniani kote. Tanzania inaendelea kuwa kitovu cha maendeleo ya Kiswahili ulimwenguni. Kwa sasa Kiswahili si lugha tu, ni sehemu ya utambulisho wa taifa, ni sehemu ya utambulisho wa kitaifa, ni sehemu ya utambulisho wa Mwafrika kwa ujumla. Ni daraja la mawasiliano, urithi wa kiutamaduni na chombo cha maendeleo ya Mwafrika. Tanzania inajivunia kuwa kitovu cha Kiswahili ambayo ni lugha ya maendeleo. Aidha, kuenea na kuendelea kwa lugha ya Kiswahili ulimwenguni ni jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya jitihada hizi kupitia Baraza la Kiswahili la Taifa. BAKITA imekuwa na mchango mkubwa katika kukiendeleza na kukikuza Kiswahili. Tumsikilize Katibu Mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, Bi Consolata Peter Mushi, akieleza mchango wa BAKITA katika kukuza na kuimarisha maendeleo ya lugha ya Kiswahili duniani.
Mchango wa BAKITA katika kukuza na kuendeleza Kiswahili duniani. Tuko katika dunia inayobadilika kwa kasi na lugha ni zaidi ya chombo cha mawasiliano. Ni utambulisho wetu, ni urithi na nguvu yetu ya maendeleo. Tanzania imekuwa kiini na kinara katika ukuaji wa Kiswahili kupitia chombo kikuu ambacho kiliundwa na serikali kwa ajili ya kusimamia maendeleo na matumizi ya Kiswahili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya Tanzania. Na chombo hicho si kingine, ni chombo ninachokisimamia ambacho ni Baraza la Kiswahili la Taifa, na kwa kifupi kinajulikana kama BAKITA. BAKITA ilianzishwa mwaka wa 1967, kwa hiyo ni chombo chenye uzoefu mkubwa katika majukumu yake. Na chombo hichi pamoja na kwamba kilipewa jukumu hilo la kusimamia maendeleo, baraza linalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba linaratibu, linasanifisha na linasimamia ukuzaji na matumizi ya Kiswahili nchini Tanzania na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo ambalo baraza limefanya kwa juhudi zake zote, na ndio maana leo tunaona hata hizi harakati za maadhimisho zinazofanyika Canada ni kupitia mpango mzima ambao BAKITA imekuwa ikisimamia. Na kupitia juhudi hizo ambazo zimekuwa zikifanywa na hilo baraza, yaani BAKITA, Kiswahili kilirasimishwa rasmi kuwa lugha ya taifa na lugha ya kiutawala kwa miaka hiyo ya nyuma sana. Kutoka mwaka 1962 Kiswahili nchini Tanzania imekuwa ni lugha ya bunge, lakini vile vile Kiswahili ni lugha rasmi ya Tanzania, lakini Kiswahili vile vile ni lugha ambayo inatumika kuunganisha Watanzania na watu wengine. Na sasa si ya kuunganisha Watanzania tu, bali ni kuunganisha watu wote Afrika na duniani. Na kama mnavyojua, Kiswahili huko Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni lugha ya mawasiliano mapana, kwa maana ya kwamba popote utakapokwenda utakutana na watu wa kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, lakini chombo kitakachowaunganisha na kuwafanya wajione ni watu wa eneo moja, watu wenye chimbuko moja, watu wa nasaba moja ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo BAKITA imehusika kikamilifu katika kuhakikisha juhudi hizo zinazaa matunda. Lakini leo tunaona misamiati mipya kwa sababu lugha chakula chake na msingi wake, rasilimali yake kubwa ni maneno. Na ili maneno ya lugha hii yaweze kuongezeka kila siku na kuendelea kufanya lugha hii kutumika katika mawanda yote, mawanda mapana, ni kuunda istilahi. Na baraza hili tunaandaa istilahi, na tumeandaa istilahi katika nyanja mbalimbali, mathalani nyanja za elimu, sayansi, sheria na teknolojia. Na sasa tunaunda istilahi nyingine kwa ajili ya akili unde au akili mnemba, maana ndiko dunia inakoelekea. Kwa hiyo na sisi kama baraza, pamoja na kwamba tumehakikisha upande wa teknolojia Kiswahili kimesheheni vizuri, sasa tumeingia kwenye akili unde. BAKITA vile vile imehamasisha matumizi ya Kiswahili katika vyombo vikuu vya serikali likiwemo bunge, vyombo vya habari na taasisi mbalimbali za serikali. Tunafahamu kwamba kumekuwepo na matamko mbalimbali ya serikali yanayoelekeza matumizi ya lugha, na BAKITA imekuwa haiko nyuma, bali kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika kama ambavyo taasisi, vyama, kampuni na vyombo vyote vya serikali vinatumia Kiswahili kama ambavyo inaelekezwa na serikali. Lakini vile vile BAKITA imewezeshwa kuandaliwa kwa vitabu, kamusi na nyenzo mbalimbali za kufundishia na kujifunzia lugha ya Kiswahili. Tunafahamu kwamba Kiswahili hapa tulipo si kwamba kila mtu ana msamiati wa kutosha. Kwa hiyo tumeendelea kuandaa vitabu mbalimbali, tumeendelea kuandaa kamusi kama kitabu kikuu cha kuhifadhi msamiati wa Kiswahili. Lakini vile vile tumeendelea kuandaa vitabu kwa ajili ya kufundishia wenzetu ambao Kiswahili ni lugha ya kigeni kwao au Kiswahili ni lugha ya pili kwao. Kwa hiyo tumeandaa vitabu hivyo na vyote vipo kwa ajili ya kusaidia wenzetu kujifunza Kiswahili. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania, BAKITA imekuwa daraja la kukuza Kiswahili kote Afrika na duniani kwa ujumla wake. BAKITA imekuwa daraja kwa kushiriki katika makongamano ya lugha za Kiafrika, wakati huo ikihamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana barani Afrika. BAKITA vile vile inashirikiana na taasisi nyingine ambazo nazo zina jukumu kama la kufanana na BAKITA, kama ilivyo BAKIZA kwa kule Zanzibar na nchi mbalimbali, BAKIKE kule Kenya, BAKIU kule Uganda na BAKIKO kule DRC na vyama vingine kutoka sehemu mbalimbali. Na yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera madhubuti, sera za lugha na mafunzo kwa walimu ambao wanatarajiwa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Na juhudi hizi zimezaa matunda. Kwa sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile Kiswahili ni moja ya lugha rasmi kati ya lugha nne zinazotumiwa katika Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Hali kadhalika ni lugha rasmi na lugha ya kazi Umoja wa Afrika. Na mafanikio yote haya tunayoyaona, kutambulika kwa Kiswahili leo kimataifa, ni pamoja na mchango mkubwa ambao unafanywa na BAKITA pamoja na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao, na leo tukishuhudia jitihada hizi kubwa ambazo zinafanyika hapa Canada. Kwa hakika Canada mmekuwa mstari wa mbele katika kusukuma jahazi la kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaenea duniani na kinakuwa lugha ya kimataifa. Leo Kiswahili kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 500 duniani. Kwa hiyo juhudi za BAKITA zimefanya chombo hichi kitambulike kimataifa, zimefanya BAKITA ipate kushirikiana na taasisi mbalimbali duniani, na taasisi kubwa na kongwe zimeanzisha ushirikiano na BAKITA. Tuna ushirikiano na taasisi mbalimbali kutoka Uchina, tuna taasisi kutoka Urusi, taasisi kutoka Uingereza, taasisi kutoka Marekani na mataifa mbalimbali.
Hii yote ni kwa sababu BAKITA sasa imetambulika kimataifa na hivyo kujichotea watu mbalimbali na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana nao. Na BAKITA inashirikiana na taasisi za kimataifa kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo, kama vile UNESCO na vyuo vikuu duniani. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunasaidia katika kuanzishwa kwa programu mbalimbali za Kiswahili ambazo zitasaidia katika kueneza na kukuza na kuimarisha matumizi ya Kiswahili duniani. Kiswahili sasa kinatambuliwa na UNESCO kama lugha ya kimataifa. Tutakumbuka kwamba UNESCO ndio shirika lililopitisha siku rasmi ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Na UNESCO ilifanya hivyo katika kikao chake cha 41 ambacho kilifanyika Paris, Ufaransa, na nchi wanachama kuridhia kwamba Kiswahili kiwe na maadhimisho yake maalumu ya kutambua. Kiswahili kikiingia kama lugha ya kwanza ya Afrika na miongoni mwa lugha 7 ambazo zimetengewa siku yake ya kuadhimishwa na shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Na BAKITA imekuwa sehemu ya kampeni hii kuhakikisha kwamba maadhimisho haya yanafanyika katika nchi mbalimbali. Lakini vile vile tunafahamu baada ya mwaka mmoja kutangazwa kwa siku ya Kiswahili duniani, Umoja wa Mataifa kupitia baraza lake kuu lilitambua siku ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo na lenyewe likapitisha tarehe 7 Julai kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hakika huu ni ushindi mkubwa kwa lugha yetu ya Kiswahili, lakini vile vile kwa nchi yetu ambayo ndio kinara wa Kiswahili, na kwa Watanzania wote ambao ni wazawa na watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wengine wote ambao kwa hakika tunaungana nao, tunashikana nao mkono kwa ajili ya kukipeleka Kiswahili mbali. Na tuna imani kwa jitihada hizi basi Kiswahili sasa si lugha tena inayofungamana na mipaka fulani, bali ni lugha ambayo imetandawaa duniani. BAKITA haikuwa taasisi ya kitaifa tu, bali kiini cha harakati za kufanya Kiswahili kuwa lugha ya bara zima na dunia nzima. Na kupitia juhudi zake hizo, Kiswahili tu si lugha ya mawasiliano, bali ni lugha ya elimu, diplomasia, teknolojia na utambulisho wa Mwafrika.
Juhudi za kukikuza na kukieneza Kiswahili hazijaachwa chini ya Baraza la Kiswahili la Taifa peke yake. Mamlaka za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili inapenya na kuwafikia Waafrika wote na walimwengu kwa ujumla. Mwezi Juni mwaka 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa ametembelea visiwa vya Komoro, aliwaomba Wakomoro na Waafrika wote kujifunza na kukitumia Kiswahili kama lugha ya utambulisho wa Mwafrika. Hii hapa ni sauti ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, waheshimiwa viongozi na wananchi wote, eneo letu la kusini mwa Afrika limegawanywa kuendana na lugha za watawala wa kikoloni. Tumegawanywa kwa wale wanaosema Kiingereza, wanaoongea Kifaransa na wale wanaoongea Kireno. Lugha pekee ya Kiafrika inayoweza kutuunganisha au kuunganisha watu wetu ni Kiswahili. Hivyo, ili kujenga umoja, nitumie fursa hii kupendekeza kwamba Kiswahili, lugha ya mawasiliano, elimu na biashara kati yetu, ifundishwe mashuleni na kutambulika rasmi hapa Komoro. Tanzania iko tayari kusaidia kutoa walimu na vifaa vya kufundishia. Tukumbuke kwamba Kiswahili ni urithi wetu wa pamoja na ni daraja la maendeleo baina yetu.